Tukiongozwa na mama, tukija hapa kuwafariji kwa sababu kuachwa na baba wetu. Niseme kwa niaba ya watu ya Nyandarua, sisi tumefurahi kuona sherehe hii ya mzee wetu ikiwa honored na watu wa tabaka mbalimbali katika jamhuri yetu ya Kenya. Tukiwa na Mheshimiwa Rigathi Gachagua, tuko na Mheshimiwa Wamalwa, tuko na Mheshimiwa JB na Mheshimiwa Vice President pia amekuwa hapa. Sisi tumeheshimika kama watu wa Nyandarua na tunashukuru sana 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 kuwaona mumekuja tushikilie huyu mheshimiwa. Huyu mheshimiwa Wanjiku ni rafiki yangu. Nafikiri mimi pekee ndio nilikuwa mtu wa siasa ambaye alienda kule Arusha kwenda kusimama na yeye wakati alikuwa anatawazwa huko. Na tumeenda na hiyo safari na nimeshukuru kwa sababu ya kuja kunisaidia kusimama na hii familia. Hata mimi sitaongea maneno mengi, nataka tu kama wafanyikazi wa serikali muko hapa ya Nyandarua, simameni tu mahali mlipo. Hatutawaita hapa mbele. Hawa ndio tunasaidiana nao kazi kuleta maendeleo hapa. Wapigiwe makofi. Na niko na deputy governor wangu hapa. Hebu kuja hapa. Na ujue leo umesikia vile kunaenda. Wapi hiyo kamero? Jina tu Mheshimiwa Deputy. Kwa niaba ya wale wengine wote jina tu leo hatuongei.
Asante sana Governor. Mama mzazi Ruth ambaye ni mama tumeona familia yake hapa kubwa sana. Vile vile uongozi wa kanisa ulioko hapa, tuna heshima kwenu nyote mabishops, Riggy G, our brother, our son, na viongozi wale wako hapa Wamalwa, Mama Dorcas, former Attorney General, na nyote muko hapa. Watu wengi wametoka kwingineko kwa heshima huyu mzee, na tuko hapa kwa hakika kupumzisha shujaa. Ni kweli ama sio kweli? Tuko hapa kumpumzisha shujaa. Honorable Wanjiku, nimesema mzee ni shujaa. Tulikuwa na mama jana na tukazungumza mengi, tumejua na nimejua yale hata mzee amesema, amefanya. Familia yake mmeona ni familia ya shujaa. Vile vile mmesoma eulogy yake mkaona yale mambo yote, alifanya kazi nyingi ya kilimo ambayo ndio uti wa mgongo katika hapa Nyandarua yetu. Kwa hivyo mzee tunampumzisha leo na tuseme yeye ni shujaa. Ya mwisho niseme hivi governor, na ninataka niseme hivi sababu our brother is here Riggy G, na wale viongozi wako hapa. Kuna methali ya Kikuyu huwa inasema kwamba nyati wakati ziko kwa poli haziendangi pamoja sababu zinapendana, sivyo watu wetu? Zinaenda pamoja kwa ajili ya hatari yenye iko mbele yao. Kwa hivyo nyinyi viongozi, mudu mugi na mihere yake lazima muungane ndio basi nguvu yenu ipatikane. Asanteni sana. Jina ni Mathara Mwangi, naibu wa gavana hapa Nyandarua.
Asante sana. Mgeni wetu ukiniruhusu, niko na mambo mawili pekee. Jambo la kwanza, umesikia MCAs wetu hapa wameongea. Hilo jambo ambalo limeongewa na MCAs ni jambo la kweli na ni jambo limetukera, na tungependa tuseme hapa wazi mchana, kwa sababu tunaona Nyandarua tumefinywa sana. Hii kaunti yetu watu wanafurahi sana kusema hapa ndio food basket, na tumekubali sababu viazi vinatoka hapa, mboga zinatoka hapa, mahindi iko hapa, na chakula kingi kinatumika katika nchi hii ya Kenya kinatoka hapa. Lakini tumeona vibaya sana kuona one of the 5 water towers ambayo inaitwa Aberdare Ranges. Wameanzia mwisho, wamefikisha mwisho, wamekata miti yote. Na ningependa kuambia wale mnaishi Nairobi, wale mnaishi Ukambani huko, wale mnaishi ambaye mnategemea ardhi, mnategemea Tana River na huko, mjue kuna hatari mbele. Kama hamtatusaidia Mnajua forest ni devolved function, lakini leseni ambao zinatolewa za kukata miti yote ya Nyandarua, kumaliza misitu yetu, sisi tunataka sheria ituchunge, na sheria ikishindwa kutuchunga tutajichunga, kwa sababu hata sisi ni watu ambao tuna majukumu ya kuhakikisha watu wetu hawatakufa njaa na wataishi. Jambo la pili, tulikuwa na sijui ni mtetemeko wa ardhi ama nini ilifanyika hapa, alafu dunia ikasonga hivyo, mifereji yote ya maji ikakatika. Tuliona watu walitoka Nairobi, wengine wakatoka huko sijui kwa jeshi, sijui wako wapi, wakatengeneza maji yao yenye inaenda kule ikielekea upande ya huko Rift Valley. Lakini mifereji ya watu ya Nyandarua ilibaki pale pale na hawana maji mpaka wa leo. Ndio huyo unasikia sasa tunaenda kushughulika kutafuta budget ambaye ni ya kutengeneza hiyo mifereji. Na tukiona maji haya ya Konoike ambaye inakunywa kwingine, hawezi ona haya wakati wanatengeneza hiyo, watengeneze hii. Kwa hivyo tunataka kutangaza tukiwa hapa, tumefinywa, tumefikishwa kwa kona. Na ikiendelea namna hiyo, watu ya Nyandarua mnajua ndio ilikuwa krado ya Mau Mau. Na watoto hawa wa Nyandarua wamekaa hapa ni watoto wa wale Mau Mau. Kwa hivyo ni lazima tuangaliwe na tuangaliwe vizuri. Nikimaliza, Mheshimiwa Senator Methu, wewe unajua ni rafiki yangu, lakini unajua mimi nimesign contract na hawa watu ya Nyandarua, na vile tulisign contract wanajua vile waliniambia, na hapo mbele watu ya Nyandarua hawa tunaongea na hawa na wananiambia vile tutaenda, na vile watu ya Nyandarua wananiambia tutaenda, hapo ndio tutaenda, na hakuna swali na hakuna kurudi nyuma, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaheshimu wale walitupatia contract ya kazi hii. Kwa hivyo mheshimiwa, kwa sababu ya wakati, nataka kushukuru wewe na timu hii kwa niaba ya watu ya Nyandarua, yale ambao umefanya hapa, hata wakati ulikuwa serikalini hapa ndio wakati tulilemewa na ile barafu, ukakuja ukatusaidia. Siku ingine tukawa upepo ikatoa manyumba yetu ukatusaidia. Hatujasahau watu ya Nyandarua bado wanakumbuka. Kwa hivyo niseme nikimaliza kabisa, ili niite marafiki wangu, na nashukuru sana kuona Mheshimiwa Wamalwa amekuwa katika CS, alikuwa CS katika ministries nyingi, na ako hapa, na mnajua ni party leader, yeye ni kiongozi wa chama kinaitwa nini? DAP. Mnataka kuongeleshwa na yeye? Haya.